Bado tuko na Mama Mawigi hapa, tuko kazini kwake na tunaendelea kuyafahamu baadhi ya mambo, lakini sasa hivi nilikuwa nataka anielezee kuhusiana na Coy Mzungu. Watu wengi tumekuwa tukimuona, najua tukimwambia tuelezee historia yake itakuwa ngumu sana kutupa kama historia yake ilivyo, lakini sasa mama anataka atuambie Coy ni mtu wa aina gani, ilikuwaje kuwaje nyumbani wakati akiwa mdogo mpaka akafikia sasa hivi kuwa kwenye platform kubwa ya Cheka Tu. Eti mama, ilikuwaje kwa Coy? Niambie.
Coy nisema alizaliwa akiwa mtundu. Siwezi kuongopa kwamba alikuwa mtundu tangu tumboni. Unajua mtu ukiwa mtundu tangu tumboni utazaliwaje? Kama nilivyosema habari ya kichaa. Huwa hamna kichaa mtoto. Kichaa kakizaliwa katoto ka kichaa tumboni, sikaweza kutoka na utumbo wa mama. Hivi vichaa tunaupata ukubwani tu kwa maisha yanavyotuzungurusha. Na Coy sisemi alizaliwa alikuwa mtundu tangu tumboni, ila alizaliwa tulivyomtambua naye akajitambua alikuwa ni mtoto mtundu sana sana, yani ambaye anaweza kufanya kituko mpaka ukasema mimi siwezi, sikumbuki kama niliwahi kumpiga wakati wa utoto wake, kwa sababu alikuwa anaweza akafanya tukio wenzake wakaja, mama Coy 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 Coy, akifika anaweza akasema kumbe mlikuwa mnanileta kwa huyu mama, na huyu mama kaishakasirika hivi, mnanipenda kweli? Anawageukia waliomleta, anawauliza mnanipenda kweli? Mliona mama ishapoteza nani kabisa, mnanileta? Alafu anakuuliza na wewe mama umesikiza maneno ya watu, unaweza kunipiga? Sasa basi unaishia kucheka mpaka huyo dada yake naye kwambia, naye pia katika watu wanaonyesha seti ni mwenyewe alikuja kunifundisha akasema, mama, siku Coy akifika mbele yako piga, Ukimhoji huwezi kumpiga.
Usimsikilize.
Nikamwambia sasa huwa hamna ugomvi wa hivyo. Unajua hasira mpaka uichochee. Ndio maana hata Masai unaonaga ije anaidownload itoke Loliondo ije. Najua Wamasai wao wana hasira chache. Kijiji chote nafikiri huwa kuna hasira kama mbili. Kwa sababu unaweza Masai mtu akamgombeza akamgombeza mpaka ukataka ununue kesi. Unasema huyu hasikii. Yeye anaita mama yoyo, baba yoyo, unasema eh. Sasa ukiona ameanza kutikisika hapa, ameitafuta hasira kwao Loliondo. Na Masai anaweza akaitafuta hasira akakuta mjomba kaichukua, kaingia nayo Kenya. Ndio maana unaweza mwisho akapoa, hafanyi chochote, unajua oh, amekufa, hasira imeondoka. Umeona? Sasa ndio nikamwambia dada, unanipotosha. Hasira mpaka uichochee. Huyu ndio ameletwa na mashtaka. Sasa na mimi mpaka ni download ya kwangu ije ziumane nimpige. Sasa hapo ndio ulikuwa upate nafasi kwa Coy. Basi kaliendelea kuwa katundu hivyo maisha yake yote, hata akiitwa wapi kwenye mashule huko wapi, yani kote ni Coy Coy anaimbwa. Mpaka sasa alipomaliza darasa la saba akaenda kusoma Uganda. Alivyotoka Uganda akarudi tena naimba gospel, ameokoka na mautundu ni mengi, hata wenzake walinisio kasema mama, miaka hiyo ndo Chameleone alikuwa anawika sana. Unajua pia nafikiri hujui kwamba Coy pia ni dansa.
Nafahamu.
Ni dansa. Sasa wakasema wenzake, mama, unampeleka Uganda, atakachorudi nacho utachitambua. Kwa nini? Wakasema anaenda kujiunga na Chameleone hatarudi. Kinashukuru alirudi. Alirudi form 2, baadaye baridi ya kule ikamshinda, akamalizia hapo Jordan sekondari mpaka form 4, lakini akasema mimi napenda sana kwa sababu nataka Kiingereza changu chinyoke. Nataka shughuli yangu yote nitakayoongea niwe mzungu kweli kweli, yani niwe mzungu mweusi. Kwa hiyo ikabidi arudi 5 na 6 Uganda. Alivyorudi hapa sasa ndiye akapata maono ya kuanzisha platform akiwa MC pia, lakini akasema mimi nataka nianzishe platform yangu ya vichekesho. Sasa ndio umeona amefanyika kiwanda, anazalisha vijana wanafanya kazi vizuri. Hiyo ndio historia ya Coy kwenye sanaa.
Unawaambia nini mama watu wengine ambao wana
Umeona? Sasa ndio nikamwambia dada, unanipotosha. Hasira mpaka uichochee. Huyu ndio ameletwa na mashtaka. Sasa na mimi mpaka ni download ya kwangu ije ziumane nimpige. Sasa hapo ndio ulikuwa upate nafasi kwa Coy. Basi kaliendelea kuwa katundu hivyo maisha yake yote, hata akiitwa wapi kwenye mashule huko wapi, yani kote ni Coy Coy anaimbwa. Mpaka sasa alipomaliza darasa la saba akaenda kusoma Uganda. Alivyotoka Uganda akarudi tena naimba gospel, ameokoka na mautundu ni mengi, hata wenzake walinisio kasema mama, miaka hiyo ndo Chameleone alikuwa anawika sana. Unajua pia nafikiri hujui kwamba Coy pia ni dansa.
Nafahamu.
Ni dansa. Sasa wakasema wenzake, mama, unampeleka Uganda, atakachorudi nacho utachitambua.
Kwa nini? Wakasema anaenda kujiunga na Chameleone, hatarudi. Kinashukuru alirudi. Alirudi form 2, baadaye baridi ya kule ikamshinda, akamalizia hapo Jordan sekondari mpaka form 4, lakini akasema mimi napenda sana kwa sababu nataka Kiingereza changu chinyoke. Nataka shughuli yangu yote nitakayoongea niwe mzungu kweli kweli, yani niwe mzungu mweusi. Kwa hiyo ikabidi arudi 5 na 6 Uganda. Alivyorudi hapa sasa ndiye akapata maono ya kuanzisha platform akiwa MC pia, lakini akasema mimi nataka nianzishe platform yangu ya vichekesho. Sasa ndio umeona amefanyika kiwanda, anazalisha vijana wanafanya kazi vizuri. Hiyo ndio historia ya Koi kwenye sanaa.
Unawaambia nini mama watu wengine ambao wana vijana ambao wanachipukia, wanatamani na wenyewe kufanya vitu vikubwa?
Unajua watu wengi wanaogopa kuanza. Wengi wanaogopa kuanza kwamba mimi kweli na kipaji kama hichi, je, nchiita watu watakuja, nchiwaambia watu watakubali? Lakini usubutu, usubutu ndio mambo yote katika ujana wenu. Kwamba hichi kitu mimi naanza, watakao nifuata waje twende kwa gharama zozote, kwa hasara yoyote, huko mbele itajipa tu. Maana vitu vyote vinaonekanaga huko mbele. Hata mimi nilivyoanza kujirekodi na kurusha TikTok, natumia kifurushi, natumia nini, sikujua watu watanijua, watanifuatilia kama hivi. Kwa hiyo kitu chochote nyie vijana fanya kwa kujitolea kwanza. Hata kama kuna mahali pana ajira, pana ajira ngumu, wewe sema mimi naikabili. Si unajua na nyie mlivyo, mimi na digrii yangu, mimi kazi gani wewe kwenda. Pale wanaposema kazi gani wewe ifanye. Baadaye unakuja kuona madudu watu wana, ha, si tuliona anaenda kuchakaa, kumbe sasa kawa mweupe kanawili. Ulisubutu ukapasua mwamba mgumu. Kwa hiyo mimi naambia vijana wewe wanakuwa na usubutu. Of course Koi aliteseka sana kuanzisha Cheka Tu kwa sababu alikuwa anaingia mfukoni mwake mwenyewe, hakuna mchango wowote, hakuna sponsor yoyote, lakini mpaka Cheka Tu ikasimama, mpaka watu wakaelewa. Wakati tumeanza, mimi mara ya kwanza tulipiga show kama tatu za bure. Baadaye akasema mama naweka kiingilio. Nikasema yeyo, nani kiingilio, nani atakuja? Akasema mama naweka kiingilio. Nikasema hebu jaribu. Tukaweka 5,000 5,000, watu wakaja. Akasema mama mimi napanda. Akaweka kiingilio cha 10,000. Nikasema mama yangu 10,000. Watu wakakata kidogo, nikamkatisha tamaa. Unajua utu uzima tena. Ndio maana mambo myafanye mkiwa vijana. Sisi tunaogopa. Tunaonaga watu wazima wakiendesha gari, ushawaona barabarani? Kabana mdomo anaendesha yeye na mdomo unaendesha, uoga. Ukimpigia honi, mnataka kutuua nyie bangi zenu, anaogopa. Usubutu bado umeshapungua. Kwa hiyo mimi nikamwambia Koi, bwana hapa hii chinjilio rudisha 5,000. Akasema mama, tunataka kwenda kupeleka stand up comedy juu. Yaani hii ni show itakuwa kubwa na itakuwa ya kimataifa na Watanzania wataelewa kwamba comedy ni starehe kama leo, si ndio? Hey, Watanzania wameshajua kwamba unaweza ukavaa ukaingia kwenye gari yako na familia ukaenda kuangalia stand up comedy.
Na mama, mtu akitaka kumpata Mama Mawigi anampataje kwenye mitandao ya kijamii, namba yake ya simu?
Kwanza nina YouTube channel yangu sasa hivi. Una linki kwenye bio, linki iko kwenye bio yangu pale. Juzi nimezindua, uliona nimeita vyombo vya habari. Si uliona niliita media? Hayo TV ndiyo amkuja. Mkiwa mnaitwa na wazee mnakuja, kwani na mzee huwa anadharauliwa? Ni media walikuja wengi, wengi, wengi. Nikazindua YouTube channel yangu. Kwa hiyo niko kule kama Mama Mawigi, WhatsApp nani, Instagram kama Mama Mawigi, TikTok, Facebook kote ni Mama Mawigi.
Na namba ya simu?
Namba ya simu iko pale. Iko pale, kwa mawasiliano yote namba ya simu iko pale.
Asante sana mama.
Nashukuru sana.
Kwa binti yetu nimeona anataka kuolewa. Hebu watangazie watu.
Yule nani? Yule binti yetu anayetaka kuolewa. Maria Peregina Bereveva Kasumputa. Amemaliza kozi yake kama nilivyowaambia, sasa anataka kuolewa. Tutakuwa na sherehe yake hapa kwenye tarehe 15.
MC nitakuwa nani? MC nitakuwa mimi.
MC atakuwa nani? Kaka yake mwenyewe Koi, mdogo wake. Of course Koi ni mdogo wake. Kama nilivyowatangazia, hakuna kuchangiana. Unachanga nini? Unachanga unanunua tiketi. Kwani ile ni show? Ile ni sherehe ya mtoto. Huwa hamna kuchanga. Chingine hamna sijui kuja na zawadi. Hey, Watu wanaingia ukumbini utafikiri wanaenda mnadani. Jamani, haku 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 mwenye boksi koko, umenichoma na fagi, hey, mabeji makubwa kabisa eti watu wanaenda kwenye harusi. Hapana, sio mnadani pale. Pale wewe unavua, unapiga suti yako na vile visuti vyenu vya kuwabana bana siku hizi vile. Na kachia tukaka kana socks. Kwish, pulizia na perfume yako ya gharama. Hapo tukuelewane. Msije mkaleta masipray yenu. Vile vya spray vya 5,000 5,000, tutaki kupaliwa ukumbini. Kweli kabisa ni hivyo. Mpige, pulizia perfume ya gharama. Kwa sababu ukumbi tumezingatia masharti yote, umepambwa vizuri, kila kitu chiko pale. Wageni waalikwa ni waheshimiwa watupu wa serikali, wa kidini. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe, wote ambao mko invited mtakuja pale na kadi zenu. Na kwanza sio kadi, hatubebi makaratasi sisi. Tunaenda kidijitali, nini? Kidijitali. Hivyo hivyo. Hakuna kubeba chochote. Ni vipochi tu dogo dogo. Na wamama nishawatangazia. Mwingine anakuja na pochi, unajua yale mapochi huwa na mabakuli ya kubebea vyakula. Mtu unakuja na lipochi limekaa huku, unatembea mbele, la nini ile lipochi? Za harusi zetu za Uswahilini. Weka vipaja vya kuku huko, umeshafunga kwenye tishu. Kwa wamama nimwambia dressing code ni white, alafu na tupochi dogo. Uje na kapochi kadogo.
Zawadi, kuna kutoa zawadi?
Zawadi za nini jamani?
Hata hela tu.
Hela sisi tumeshasema tunapokea hela ambayo tayari ishakuwa in terms of dollar na tayari zimewekwa kwenye akaunti. Unabebaje hela mkononi kuchafua mikono? Unajua hela huwa ni chafu. Hatubebi siku hiyo, hatubebi.
Nasikia Wahaya mnaga shughuli ndogo. Nakumbuka ni mwaka juzi kama sio mwaka jana, kuna mama alifanya graduation ya mtoto. Kama sio send off ni harusi. Uliiona ile?
Ndio, niliiona.
Ndio shughuli zenu.
Ndio shughuli zetu zenyewe hizo. Hizo ndio shughuli zetu zenyewe.
Asante sana Mama Koi.
Na wewe karibu sana kwenye nani? Kwenye harusi ya Maria Peregrina Boneveva Kasumputa.
Tafika.
Watu wanasema jina ni refu. Sasa jina liwe fupi. Bukoba kwenyewe ni parefu, ni karibu. Wahaya wenyewe mambo yao ni marefu. Sasa unakuaje na jina kafupi? Kirusi. Herufi mbili tu. Hapana. Inabidi Maria Rusiana Kasumputa. Baadaye nitakuja kushauri. Unajua mimi Wahaya naonaga wana weledi mkubwa mpaka vijana wenye weledi kama mimi, nyinyi wote tamani mbadilike kuwa Wahaya.
Kwa nini?
Si ndio naona kule kuna maarifa makubwa.
Tofauti na huko.
Yani naona kijana wa Kihaya au binti au nani, yani ukishaingia kuwa wewe ni Muhaya, naona maarifa yako yanaongezeka. Sasa nyie ambao mna maarifa makubwa tayari, natamani siingilii maumbile ya Mungu, natamani.